Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumefanikiwa kumaliza kitabu al-Mawarith, na ilikuwa jana tuanze kitabu nikah, lakini kutokana na udhuru wa mvua imeshindikana kufika darasani. Kwa leo hii insha Allah tutaanza kitabu nikah, chuo cha ndoa. Nayo ni sehemu katika fiqhi ya muamalat, na katika fiqhi muhimu sana, kwa sababu ni jambo ambalo kabla Uislamu haujaja lilikuwa likifanyika, na ni katika vitu ambavyo mwanadamu haipukani navyo. Kila mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba, jinsia moja inahitajia jinsia nyingine, lakini katika ndoa ndiyo mahala pekee ambapo kizazi kinapatikana, na katika kupatikana kizazi ulimwengu unaendelea kuwepo kwa kupatikana walimwengu. Na hilo ndilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka kwa viumbe wake wote, wanyama, ndege, wadudu. Njia ya kuendelea kuwepo ni wao kufanya tendo la ndoa. Sisi binadamu tukawekewa ndoa. Sasa neno an-nikah katika lugha ya Kiarabu lina maana ya aljamu wadhamm. Neno an-nikah lina maana ya aljamu wadhamm, kukusanya. Utasema tanakahati al-ashjaru, imefungamana miti. Ama katika sheria dini ya Kiislamu na katika Qur'an neno hili limetumika kwa maana ya ndoa, mkataba baina ya mwanamke na mwanaume, na neno hili limetumika kwa maana ya tendo la ndoa. Neno ndoa, neno an-nikah katika Qur'an limetumika kwa maana ya ndoa, kwa maana kufunga ndoa, na neno hilo hilo an-nikah limetumika katika Qur'an kwa maana ya tendo la ndoa. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, ikiwa atamwacha mwanamke talaka tatu, fala tahillu lahu, hatakuwa halali kwa huyo mwanaume, hatta tankiha, mpaka aolewe, si ndio? Sio mpaka aolewe, mpaka aingiliwe zawjan ghaira, na mwanaume mwingine. Kwa maana lau kama ataolewa alafu hakuingiliwa, hataruhusiwa kumwingilia. Wewe mwacha mwanamke talaka tatu, Yule mwanamke wewe huruhusiwi tena kumuoa mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Sasa yule mwanaume mwingine, ili wewe huruhusiwe kumuoa yule mwanamke, anatakiwa yule mwanaume mwingine amuoe na amuingilie, sio kumuoa peke yake. Kwa hiyo hatta tankiha zawjan ghaira, kwa maana mpaka atakapoingiliwa na mwanaume mwingine, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, msiwaingilie wanawake ambao wamewahi kuingiliwa na baba zenu. Hiyo ni tafsiri katika tafsiri za wanaochuoni, na wengine wakasema neno an-nikahu hapa limekuja kwa maana ya kufunga ndoa, kwa maana msiwaoe wanawake waliowahi kuolewa na baba zenu. Lakini tafsiri yenye nguvu ni kwamba wala tankihu ma nakaha aba'ukum, msiwaingilie wanawake waliowahi kuingiliwa na baba zenu, ima kwa njia ya halali au kwa njia ya haramu. Kwa maana lau kama baba yako atamuingilia mwanamke fulani kwa njia ya haramu, kwa njia ya zinaa, akafanya zinaa, wewe huruhusiwi yule mwanamke kwenda kumuoa, kwa sababu katika sheria ya dini ya Kiislamu baba na mtoto au mzazi na mtoto hawachangii tu hata siku moja, kwa hali yote itakavyokuwa. Mwanamke ambaye baba yako ameshamvua nguo na akamuingilia, wewe yule anakuwa ni mama yako, mamoja amekuzaa au hakukuzaa. Kwa wewe ni haramu katika maisha yako milele na milele, ni haramu na wewe mwanamke yule ukamuingilia tena. Kwa hiyo neno an-nikah lina maana ya kuingilia katika Qur'an, na neno an-nikah lina maana ya kufunga ndoa. Ndoa, an-nikah ni wasila. Ahlul ilm wanasema an-nikah huwa alwasila wal ghaya huwa aljimaa. Ndoa ni wasila, ni njia tu, ile mafungamano, ile ndoa kufungwa ile ni njia, lakini lengo ni nini? Lengo ni tendo la ndoa. Na ndio maana wanawake wenyewe au wanaume wenyewe huwa wanasema yule mwanamke akiwa kwao na baada ya kuolewa, kitu ambacho alikuwa akipati kwao ni tendo la ndoa ndio alikuwa halipati, lakini vilivyobakia vyote alikuwa anapata. Kama kula alikuwa anakula, kuvaa alikuwa anavaa, kulala alikuwa analala. Tena huenda akawa analala sehemu nzuri kuliko hiyo sehemu alikwenda kuolewa. Kilichompeleka kule ni tendo la ndoa. Sasa sheria ya dini ya Kiislamu imeharamisha tupu, tupu zote ni haramu. Ili wewe uhalalishiwe tupu ya mwanamke fulani, wewe unatakiwa sasa uende ukajitambulishe kwa wazazi, ukapeleke ombi kwa wazazi kwamba mimi nataka kumuoa binti yako. Kumwambia mzazi nataka kumuoa binti yako, unaomba ruhusa ya kumuingilia yule binti kisheria. Unakwenda kuomba ruhusa ya wewe kumuingilia yule binti na kutengeneza familia baina yako wewe na ile familia nyingine. Na ndio maana jambo la ndoa si jambo binafsi, kwa maana eti wewe ukiamua utamuoa huyu utamwacha. Jambo la ndoa ni jambo la kifamilia. Wazazi wa mwanamke wanatakiwa wajue, na wewe wazazi wako pia wanatakiwa wajue, sababu ni jambo la kifamilia. Yule anakuja katika familia yenu na wewe unakuwa una ujamaa na familia yao. Na ndio maana tutasoma hapa katika mambo yanayotokea kuzingatiwa kipindi cha kuoa ni kuangalia ni familia gani unakwenda kuoa. Sasa kabla tujaanza darasa yetu, jambo la mwisho la kumalizia katika huu utangulizi ni kwamba makafiri Makafiri miongoni mwa vita kubwa sana ambayo wanapambana nayo dhidi ya Uislamu ni kuhakikisha jambo la ndoa linapewa sura mbaya. Yaani ni jambo, ni kampeni moja kubwa sana. Ndoa, jambo la ndoa linapewa sura mbaya, linapewa mionekano mibaya, na jambo la zinaa linapewa sura nzuri. Wewe fikiria, ni vijana wengapi wa bodaboda, vijana wanaofanya kazi, vijana waliomaliza form 4, wa kike na wa kiume, wanaofanya shughuli mbalimbali, wangapi ambao hawajaoa? Ni wengi sana, wengi sana hawajaoa. Lakini hao ambao hawajaoa wala hawajaolewa, angalia namna wanavyofanya zinaa. Lakini pili, angalia jamii namna gani inalipokea jambo la ndoa na namna gani inalipokea jambo la zinaa. Utaona ya kwamba jambo la ndoa limetengenezewa mazingira ni jambo moja zito sana, gumu, kiasi ambacho hata kijana akimwambia mzazi wake, baba nataka kuoa, yule baba atamtolea maneno makali, huna adabu wewe, wewe hata kutafuta chumvi hujaanza kutafuta, wewe umejipanga wewe. Kwani kujipanga na ndoa ni nini? Kujipanga na ndoa ni nini? Kujipanga na ndoa sikuwa na uwezo wa kuingilia tu. Kwani ndoa ni nini? Lengo la ndoa ni kujihifadhi na maasi. Sasa ni jukumu la mzazi kumsaidia mtoto wake wa kike na kumsaidia mtoto wake wa kiume aweze kuoa na aweze kuolewa. Ni jukumu la mzazi. Kwa utakuta ya kwamba maisha ya uhawara yamekuwa ni mepesi kuliko maisha ya ndoa. Mimi mara kwa mara huwa nikikaa na vijana, hasa hawa vijana wanaoendesha pikipiki hawa, anapokuwa amekupakia wanakupeleka mahala fulani, mara nyingi huwa ninazungumza nao. Unamuuliza, wewe umeshaoa? Nakwambia sijaoa. Kwa nini hujaoa? Sasa najipanga. Alafu na unamuuliza kwa utani utani, unahudumia wangapi? Anaanza kucheka cheka. Wewe unahudumia wanawake wangapi? Ukimbana nakwambia mimi na wawili tu. Sasa hao wawili unawahudumia kwa siri, hauna uhuru na wao, ushaelewa? Makutana vichochoroni, wazazi wake kikuona watakasirika. Kwa nini usingeenda kuoa tu? Kwa nini ufanye madhambi? Kwa nini ufanye machafu? Sasa ukiweza kumuelewesha kwamba jambo la ndoa ni jepesi, jambo la ndoa, sheria ya dini ya Kiislamu imeweka ndoa kwa ajili ya kuzuia zinaa. Sasa angalia, unapata madhambi, unatafuta riziki yako, Allah anakuruzuku hii pesa unapata hapa, afu unakwenda kumpelekea mwanamke. Pesa unapata kwa njia ya halal, unaenda kuitumia kwa njia ya haram. Sasa mazingira yaliyotengenezwa, kwanza mazingira yaliyotengenezwa ni mazingira mepesi ya watu kuingia katika zinaa. Mabinti wamejiachia, mabinti wamejiachia sana, na mifumo ilivyotengenezwa ni binti kujiachia mbele ya mwanaume. Maigizo haya, mafilamu haya, matamthilia yote, matamthilia ya kimapenzi. Nyimbo zinazoimbwa katika miziki zinahamasisha mapenzi na matusi. Sikwambii magazeti ya udaku, sawa? Sikwambii katika mitandao huko ndo habari usiseme. Kwa maana zile wasila za kuingia katika zinaa vimekuwa sahali mno kupita maelezo. Wala haihitaji kwamba kuingia katika zinaa uwe na pesa nyingi, hapana. Hata bure pia wapewa, bure tu wapewa. Yaani kuna watoto mtaani wenyewe wanasaidiana, ndio? Wanasaidiana, wanafanya taawun.
Ujirani mwema. Hali ni mbaya sana. Kaa katika uswahilini huko mazingira mtaani mtaani, hali ni mbaya sana. Watu wanazini sana. Kupita maelezo. Sisi kuna haja ya kuwahimiza vijana wenzetu, oweni. Watu waoe na mabinti waolewe. Wallahi, kuoa katika hali ngumu na mazingira ya shida ni aula zaidi kuliko kukaa nje ya ndoa na ukakaa unapata tashwishi. Na nyinyi mabarobaro mliopo humu pia muoe. Oa. Kwa sababu mtu ukimuuliza ni kwa nini mpaka sasa hivi hujaoa, una miaka 22, 23, 20, kwa nini hujaoa? Tatizo hasa nini? Hamna sababu ya kimsingi. Sababu pia mtu anaruhusiwa kuoa kwa mkopo, anaruhusiwa. Si lazima utoe pesa. Pia kwa mkopo inawezekana. Sasa watu wajitahidi kuingia katika ndoa sana, kukaa na mke ni aula zaidi. Na wale ambao Allah amewajalia wana mke mmoja, waongeze wake na wake wawili watatu, wewe oa basi, siogope. Mambo mengine yatakuja mbele ya safari. Fanya maandalizi kwa kadri ya istitaa basi. Mwanaume akimbii majukumu, kimbia majukumu ni ishara ya uoga. Na mtu anayekaa na mke mmoja muda mrefu ni ishara pia ni mtu muoga. Huwezi kukaa na mwanamke mmoja miaka 5 6, ukaa na mke mmoja tu. Kuna watu hapo ukiwauliza na miaka mingapi katika ndoa, na miaka 20, mwanamke mmoja vipi? Wewe hata huruma huna. Utakaa na sufuria moja kila siku, pikia ugali hilo hilo, pikia chai hilo hilo, wapikia maharage hilo hilo, nyama, sitaharibika haraka ile sufuria. Lazima una masufuria mengi kupikia chakula. Unaelewa? Na ndio maana watu wote ni chombo kimoja, lazima kiishe haraka. Lakini mtu ana vyombo viwili vitatu. Wewe angalia hata wale watu ambao mtu ana gari moja, utakuta ndani ya mwaka mmoja lishachaka. Lakini mtu mwenye magari mawili matatu, hili la kuendea sokoni, hili la safari ndefu, hili la kutembea nalo mjini. Kwa hiyo magari yake anaweza kukaa nayo hata miaka 10 yako vile vile, sababu hayatumiki sana. Na mwanamke naye ni hivyo hivyo, ukiwa na mke mmoja wamtumia kila siku. Lakini pia mwanadamu ana tabia kuzoea vitu, kishazoea vitu raha inakosekana. Na ndio maana pia akatazwa mtu kuzoea zoea ibada. Hata sehemu ya kuswalia pia wakatazwa kwamba kila siku wewe waswali pale, hama nenda kuswali kule, kuswali na pale, kuswali na pale kidogo. Pia kwenye sura za Qur'ani usisome kila siku sura moja hiyo hiyo, badilisha sura. Utaona kwamba kama ukibadilisha sura kuna hali fulani ya mabadiliko katika swala inapatikana, kuna hali fulani ya utulivu inapatikana. Lakini kila siku unasoma sura moja tu unakuwa unazoea, ile raha ya ibada inaondoka. Na mwanamke naye ni hivyo hivyo, kila siku yeye uko na mama Juma tu na mama Juma kila siku, miaka 5, 7, 8 uko na mama Hadija tu, hauachani. Kwa hiyo mpaka yule mama Hadija ushamzoea, wala hata hakutii hamasa, basi tu imekuwa tu kwa tu ni maumbile ya mwanamke na mwanaume akikutana kuna hisia fulani zinapatikana, lakini ile raha sasa ya mke pia ishatoka, ushamzoea mpaka chakula ushakizoea, nguo zake ushazizoea tayari. Lakini ukiwa na wanawake wawili, zile siku ambazo uko kwa mke fulani, yule kule anakuwa anajiandaa kukupokea wewe. Ukirudi kule kuna hali fulani ya upya unaikuta. Na hivyo hivyo ukienda kwa mke mwingine hivyo hivyo. Na ndio maana haiwezekani mtu ambaye mwenye wake watatu akawa sasa ni mtu mwenye wake wawili. Na vile vile mtu mwenye wake wanne hawezi kuwa sawa sawa na mtu mwenye wake watatu. Sikwambii mtu ambaye ana mke mmoja hawezi kuwa sawa sawa na mtu mwenye wake wawili. Kwa hiyo wale wenye mke mmoja waongeze wake, na wale mabarobaro muoe. Haya, tuachane na haya, turudi kwenye kitabu chetu.